Wachokonozi.
Lakini turudi kwenye kumonetize, sio kumonetize, tuseme kutawala mifumo ya vyakula.
Mm. Mm. Mm.
Katika suala zima la kutawala mifumo ya vyakula kuna issue za upishi na energies au nishati ambazo zinatumika kwenye masuala ya upishi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Afrika tulikuwa tunatumia kuni, lakini baadaye tuka advance, kukawa na matumizi ya mkaa, lakini baadaye tume advance zaidi, tumeletewa gesi.
Mm. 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 Mm.
Nadhani haya ni maendeleo.
Mm.
Nadhani kwa tafsiri hiyo naona Waafrika na Watanzania, nadhani haya ni maendeleo kwa tafsiri hiyo.
Kutumia gesi sio maendeleo, ni upumbavu.
Ndio. Eh?
Nasema hapo mara nyingi, ukitaka kumtawala mtu yeyote, mnyang'anye utamaduni wake.
Mm.
Kwanza, unajua tunapodiscuss mambo lazima tuangalie uwanda tunaodiscuss mambo haya.
Mm. Mm.
Unapozungumza kutumia kuni kupika, maana yake yani unazungumza matambiko,
Mm-hmm. Tambiko lako la moto.
si umenielewa?
Naam.
Matambiko, kwa sababu miti inayotumika kupika, achana na siku hizi, baadaye watu wamekuwa tu wanakusanya kuni ovyo ovyo.
Okay. Mm.
Mimi nimekuwa kule kijijini, sio kila mti unatakiwa upelekwe nyumbani kama kuni.
Mm.
Kuna miti special unaambiwa kabisa miti fulani ndio ulete, na kuna miti mingine ukileta unatakiwa uirudishe, haifai kwenye matumizi ya kupikia hata kama inaungua.
Naam. Okay. Kwamba haifai kwenye matumizi fulani.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kwa sisi Waafrika utamaduni wetu kupikia kuni haikuwa ushamba.
Mm.
Kwetu ile tungesema kwa lugha za wapumbavu wa sasa hivi tungesema ile ni ibada. Lakini kwa lugha zetu huko za walimwengu tungesema yale ni matambiko, au tungesema hiyo ni sayansi yetu ya asili.
Mm. Okay. Ujuzi wetu.
Na ukijifunza zaidi unagundua kwamba sisi ni asili, na asili imegawanyika katika mfumo wa energies. Kwa hiyo lazima tuende katika formula zote.
Mm.
Ndio maana Afrika watu wamewahi kuishi before, lakini huwezi kuona makaburi kwa sababu huko nyuma sisi watu wanadhani kwamba watu walikuwa wanazikwa hapa kwetu.
Okay. Mm.
Watu walikuwa wanazikwa kwa kumbukumbu tu maalum za watu fulani fulani, viongozi fulani, lakini wengine watu walikuwa wanachomwa.
Mm.
That's why hujaona Afrika kuna makaburi mengi. Siku hizi unaona upumbavu, tunasimika makaburi na sisi ili tumalize ardhi kama wanavyofanya huko Ulaya.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Kwa hiyo issue kuzika tumeiga Ulaya.
Anyway, hiyo tutazungumza siku nyingine. Ni vitu vya kupandikizwa, sio asili yetu pia.
Mm.
Sasa kupikia kuni sio ushamba wala sio umaskini. Kwa asili ya Waafrika yale ni matambiko, kwa sababu miti maalum ndio inatumika kupika, na kunakuwa na connectivity kati ya mti, moto wake na moshi wake na chakula tunachokula na sisi tunaopika.
Mm. Mm. Mm.
Kama ambavyo utachoma labda ubani maka, siku nyingine utaamua uchome ubani mashtaka.
Mm.
Kila kitu kinafanya kazi yake binafsi.
Mm. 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 Mm.
Siku nyingine utaamua uchome sijui udi and so forth.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tupikii kuni kama ni kitu cha ushamba au umasikini.
Mm.
No, kwetu ile sisi ni ibada wa Afrika.
Hapana. Mm.
Kwa hiyo sasa ndio hapo baadaye labda tumeadvance tukaenda kwenye mkaa, kwa sababu kuni labda kuzitunza sasa tuzibadilishe ziwe mkaa.
Mm-hmm. Zikae kwa muda mrefu.
Hizi zikae pengine weather muda mrefu zisiliwe na wadudu, maana mkaa uliwi na wadudu.
Okay, au auliwi na.
Kweli ni advancement. Tunatoka kwenye kuni tunaenda kwenye mkaa.
Mm. Mm.
Lakini tukitoka kwenye mkaa tukaenda kwenye gesi, sisi ni watumwa.
Lakini tujiulize, gesi Afrika ama Tanzania haipo? Ipo, ni raw material.
Yes. Yes.
Unadhani itumike kwenye nini tofauti na kupikia?
Ipo ndio, ipo ndio inaweza ikatumika kupikia, lakini swali, nani anai own hiyo gesi ambayo sisi tunapikia? Sisi ndio tuna own.
Mm.
Kuni tuna own sisi wenyewe.
Mm.
Tunaweza kuzunguka shambani tukaokota kuni tukaja tukapika, hatuhitaji kumuomba mtu yoyote ili tupike.
Vivyo hivyo mkaa.
The same thing to mkaa. Tunaweza kuwa na mapori yetu huko tukaenda tukafyeka ili vichaka vingine viendelee, tukapika.
Mm. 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 Mm.
Hatumuulizi mtu, na hata kama tunanunua hatununui kwa gharama kubwa, ni bei ambazo tunapangiana sisi kwa sisi mitaani.
Mm. Naam, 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 naam.
Lakini hapo kuja swala la gesi katika ulimwengu huu wa mabepari, unaposikia nchi za Kiafrika zinapambania gesi, sijui nishati safi, ujue kuna kitu behind.
Mm-hmm. Ndio. Naam, naam. Ah,
Yaani kuna kupigwa,
hapo kuna kupigika.
kuna kupigika. Ila sasa wanasiasa kwa sababu wenyewe ni viranja wachezeshaji na wameshakula chao, lazima wakuoneshe kwa sura ya mbele kwamba hiki kitu ni kizuri, nishati safi.
Mm.
Nishati safi maana yake ni nini?
Mm. Lakini turudi hapa, kuna ishu nzima ya utunzaji wa mazingira.
Mm.
Introduction ya gesi maana yake wamekuja na angalau na pointi ya kudefend Kwamba kuna miti ambayo inakatwa sana.
Mm.
Kuna njia rahisi ya kutunza mazingira, hii miti tusiikate, badala yake kuna gesi inatusaidia kama Afrika ili mazingira yetu yazidi kushamiri.
Swali, utachoma mahindi ya kuchoma kwenye gesi?
Inategemea kama kuna device ambazo zitatengenezwa.
Kwa hiyo huoni hapo bado ume monetize humanity? Kwa sababu ulikuwa unatumia mkaa direct, unatumia kuni direct, unachoma zako mahindi, unakula, uhitaji mafuta ya kula. Sio, umenipata? Uhitaji mafuta ya kula kuchoma muhindi.
Hapana.
Kwa hiyo ina maana ukiniletea gesi utatakiwa ninunue tena device ambayo nitatumia gesi kuchoma muhindi au ovena.
Kabisa.
Hapo ni hela bado unanipiga niwe mtumwa wa kutumikia ovena ya kuchomea mahindi.
Sio maendeleo hayo.
Wakati mahindi ningechukua, ule ni utumwa, sio maendeleo. Maendeleo ni kama mimi naye naubia kwenye hiyo kampuni ya gesi au ninaubia kwenye hiyo kampuni ya nini ya ovena hizo ambazo utaniuzia.
Una hisa zako. Na una hisa zako hapo.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwa upeo wangu wa uelewa, mambo ya nishati wanaita nishati safi, hii ni propaganda kama ambayo ilikuja kwenye hizi mbegu za mazao.
Labda tuende direct.
Yeah.
Tukitumia kuni na mikaa, tunamaliza miti, hatumalizi miti?
Hatumalizi miti, hatutawahi kumaliza miti na haitatokea miti ikaisha.
Ha?
Na mtu yoyote anayesema sijui kuna uharibifu wa mazingira ni muongo.
Ha?
Ni muongo. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya uharibifu wa mazingira. Maana huu ulimwengu uko hai.
Unajisafisha wenyewe.
Unajisafisha wenyewe. By the time unaona umechafuka sana, unajisafisha wenyewe.
Ha?
Kwa hiyo ukisema kwamba watu wanaharibu mazingira, ni wewe upeo wako ni duni. Kwa sababu kila kitu unachosema kimetoka kinachafua mazingira, kimetoka kwenye mazingira halisi. Unaposema mifuko ya plastiki inaharibu mazingira, plastiki imetoka kwenye mfuko, imetoka kwenye ardhi, imetoka kwenye miti.
Yale yale kwenye ardhi.
Sasa tunaharibuje mazingira?
Mkajidanganya kuichakata na vimfumo vyenu.
Si tumebadilisha formation tu. Unajua, unapokosa upeo wa kuwaza mambo ya ku connect humanity, lazima utafute mambo ya ku sijui nisemeje, ku destruct humanity. Hizi ni agenda za ku destruct humanity.
Upandaji wa miti unaongeleaje?
Upandaji wa miti sio kitu cha kuambiwa mtu. Ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa aelewe kwamba maisha yanatakiwa kupandwa, sio kuvunwa tu. Unapopumua ujue kuna mahali kuna kitu kimepanda ili wewe upumue. Kwa hiyo lazima mti sio swala la kumwambia mtu, oh, tunaanzisha kampeni kuhimiza watu kupanda miti. Ni kitu mtu personal anatakiwa aelewe umuhimu wa miti katika maisha yake ni upi, yeye mwenyewe kuna connection gani kati ya yeye na mti. Maana yeye mwenyewe ni mti ndani yake.
Of course.
Sasa kama wewe ni mti ndani yako, kwa nini usi increase your energy? Unajua shida ambayo sisi tuko nayo wa Afrika na Watanzania. Watanzania mfumo wetu wa elimu na mifumo duni ya kidini haijafundisha watu kwamba kazi ya humanity ni kuexpand. Sio, umenipata? Sasa kwa sababu watu hawajafundishwa kuexpand, upeo wa watu umejifunga kwenye vitu vidogo mno, kutafuta uhakika wa kula.
Kwa mtu akiamka asubuhi, hela ya kula, hela ya kula, hela ya kula.
Sio, umenipata? Yes. Kwa hiyo watu badala ya kuwekeza nguvu na wakati kwenye kuexpand, wamewekeza nguvu na wakati kukimbia ukingoni. Umeona?
Naam.
Nitoke nyumbani ni wahi kazini, yaani natoka nyumbani na wahi kazini ukingoni.
Ukingoni, kazini, nyumbani.
Natoka ukingoni kazini na wahi nyumbani ukingoni. Lakini watu hawajafundishwa expansion. Ndio maana unaona watoto wanatoka kazini wanawahi kurudi nyumbani. Hawawahi kuexplore maisha, hawaendi kuexplore maisha.
Kwa hapo kuna kazini, nyumbani, nyumbani, kanisani, msikitini.
Yes. Yes, anakimbia ukingoni tu.
Yanapo ni ukingoni.
Anaenda ukingoni. Sio kwamba anatakiwa kuexpand. Maana Mtanzania wa kawaida ukimuuliza, sawa unatoka kazini saa 10, unataka urudi nyumbani kufanya nini? Au unalala masaa 8, kwa nini?
Kwa sababu gani?
Kwa nini usiexplore maisha? Huo muda umetoka kazini, kwa nini usiexplore maisha? Ndio maana watu wengi wana stress kwa sababu hawajaenda kwenye asili yao. Asili ya mwanadamu ukuu wake ni kuexpand, sio kukimbia ukingoni. Kutoka kazini na kwenda nyumbani, yani ule ni ufala.
Ah?
Umeona? Sasa ndio huyo mfumo unaokuja tena, tutoke kwenye mkuni tuje kwenye mkaa, twende kwenye gesi.
Se?
Tunaendelea, tunapoenda kwenye gesi maana yake ni kwamba kama tulivyojiuza kwa kuuza mbegu zetu za asili, mtu mwingine anatuown tununue pembejeo kwake, tununue mbolea kwake. Kuna siku wataanza kutuuzia hadi udongo kama wanauza kupandia maua.
Kwake. Kudadi.
Sasa wametoka pale kwa sababu lengo ni ku monetize humanity.
Mhm.
Tukisha monetize mazao na nini, tumemonetize madawa.
Mhm.
Sasa ili tuendelee kukutawala, uendelee kukimbia ukingoni, tumonetize na kile ambacho unapikia, ambacho ni nafuu na ambacho ni natural and healthy.
Mm. Mm.
Twende kwenye gesi ambayo utanunua.
See?
Sasa kama utaniambia kuni ni mbaya, unataka kuniambia kwamba wakati unapikia gesi, gesi haileti athari kwenye mazingira? Maana mimi nina research practical ambazo nimefanya mwenyewe.
Mm.
Si umenipata?
Mm.
Nyumba zote ambazo zinapikia gesi lazima zina unyevu.
Huh?
Na sufuria yoyote inayopikia gesi lazima inayeyuka.
Moja kwa moja.
Sufuria inayopikia gesi inayeyuka kuliko sufuria inayopikia mkaa.
Mm.
Maana ile ni gesi, ukumbuke ni moto unaowaka haraka.
Mm.
Na ni mkali.
Na kwa hakika.
Na ni mkali.
Mm.
Nyumba zote ambazo wanapikia gesi, ukiingia ndani ya nyumba lazima utasikia gesi inanukia.
Of course kuna madhara yapo.
Je, ile haina madhara? Sasa utaniambiaje kwamba mkaa ni mbaya, kuni ni mbaya, gesi ni nzuri? Na kama unaweza kupika, unaniambia kwamba mkaa unasababisha saratani, sijui kuni zinasababisha saratani, hii gesi yenyewe isababishi?
Mm.
Maana unatuambia hata moshi wa gari kwenye exhaust unaleta athari kwenye mazingira.
Mm.
Sasa hii gesi tunayopikia na hatuna chimney kwenye jiko la gesi, moshi wake hiyo gesi unaenda wapi? Gesi ikiwa ndani ya nyumba yetu, moshi wake unaenda wapi?
Labda haitoi moshi.
Haitoi moshi. Hakuna moto usiotoa moshi, maana si ni moto unaisha.
Pengine. Of course.
Kama gesi ni nzuri, kwa nini inaisha kwenye mtungi?
Inapotelea wapi?
Inaenda wapi? Ni kwamba yote inaishia kwenye sufuria tu?
Hapana.
Na ile umesema ni gesi, maana yake ni kwamba tukiifungua imeshasambaa. Inavyosambaa, impact yake ni ipi
Na inapotelea wapi?
kwenye maisha, yani mwili wa mtu, impact yake ni ipi? Maana mkaa tukiuwasha unaosambaa ni moshi, na tunaona moshi huo unaenda.
Of course. Moshi wa gesi unapotelea wapi?
Lakini gesi ukifungua, maana gesi tukifungua hapa sasa hivi, hapa sehemu tuliokaa, tukafungua gesi hapo tukatoka nje tukarudi tukawasha kiberiti, panaweza pakalipuka hapa, maana gesi imesambaa.
Mm.
Sasa utaniambiaje kwamba hii gesi ni nishati safi? Unajua watu wanatakiwa kuelewa. Yaani kwa mtu kama mimi vitu kama hivyo huwezi kuniingizia akilini mwangu, kwa sababu najua kwamba unapoongea na watumwa lazima utumie lugha yao, na unapoongea na wafalme lazima utumie syntax yao.
Ndio.
So I know.
Of course. Uh-huh.
Mimi naelewa ninachokielewa kwamba unapoongea na watumwa lazima uwekewe misamiati, nishati safi, na ili mtumwa aone kile anachotumia ni kitu kibaya.
Mm. Mm. Hiki ni
Lakini kwa mtu kama mimi nita reason nishati safi.
safi.
Kila kitu hapa kina maana, ina maana ni kodi ninapewa. These are codes.
Ni shati safi.
Safi. Hii ni kodi. Kwa mimi mwenye akili timamu mlimwengu natakiwa ni reason. Ah, huyu jamaa nishati, okay. Kwa lengo lake ni kumonetize.
Okay.
Amenitawala kwenye mbegu, sasa nataka anitawale kwenye kupika. Ili nione gharama ya kununua gesi ni kubwa, niishie kula hotelini kwake, sio?
Mm.
Chakula alichonitengenezea, na chakula anachonitengenezea hotelini kwake ni product, sio natural food.
So natural food.
Kwa hiyo ina maana ananiita niwe karibu na hospitali.
Eh?
Kwa sababu ukishaona matumizi ya gesi utanunua chakula, utawaza kununua gesi. Si umenipata?
Naam, naam.
Gharama ya kununua gesi sawa na gharama ya kununua mkaa wala kuni.
Wala kuni.
Na impact zao ni impact mbili tofauti.
Kujaza kuni 20,000 na kununua gesi kwa kuni za shilingi 20,000 ni quite different.
Yes. Basi tutumie makaa ya mawe kama ni nishati safi. Tutumie makaa ya mawe.
Labda gharama ni ndefu. Lakini kuna mtu anaweza kasema gesi gharama ni ndogo kuliko mikaa. Mm.
Kwa upeo wake anaweza, kwa upeo wake atasema ni ndogo, lakini namwachia question.
Wamesaidia.
Nishati safi.
Safi.
Sio kila unachoambiwa unatakiwa ukione ulivyoambiwa.
Kwamba
Unatakiwa ukione beyond mara 7.
kuna baadhi ya vinywaji umeandikiwa ina alcohol 0%.
Yes, zero.
Kwa nini iandike neno alcohol? Kwa nini iandike zero na neno alcohol?
Kwa nini kwenye maji yaandiki kwamba kuna alcohol zero?
Kwa nini kwenye maji yaandike?
Unatakiwa tu uwe na akili timamu kwamba hapa hii yaliyomo yamo ishapigwa. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Na kwa sababu majority wanaofuatilia habari hizi ni watu wa kawaida, upeo wao wa uelewa ni mdogo, kwa hiyo wanapokea mambo kishabiki, sio kwa kuhoji.
Mm.
Na huku kwetu Afrika ukishaona viongozi wa Kiafrika wanashinikiza jambo lifanyike litokee, ujue kuna kitu behind wamesha benefit.
Mm. Mm.
Maana hiyo Tunazo historical background za mambo yanayotokea Afrika. Umeona bwana?
Na.
So hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Kwa hiyo mimi mtu binafsi hawezi kuniambia kwamba oh, sijui nishati safi inatusaidia, sijui inaondoa mama, sijui inamfanya nini. Kwa mtu mwenye uelewa wa mambo ya malimwengu, ule ni uongo uliokomaa.
Kwamba ina save time na nini.
No, hakuna kusave time. Kwa sababu gani nasema hakuna kusave time?
Ndio.
Kwanza kwenye kitu kinaitwa kupika, bahati mbaya najua kupika. Katika upeo wa juu wa ulimwengu, kupika ni kama kuumba, ni kama creation. Ni creativity, ni art, ni sanaa. Kupika kunahitaji time. Kupika ni tiba, healing. Ndio maana mpumbavu anapika chakula afu anaenda kusali mezani. Kumbe mpumbavu anatakiwa kujua kwamba hautakiwi kusali mezani unapoenda kula. Unatakiwa kusali wakati unapika.
Okay.
Wachokonozi.